Niseme ukweli, kwa hii video yenye ilikuwa imewekwa ilikuwa siku ya Sunday, tulikuwa tumeamua tufanye hiyo kitu kwa marafiki wangu watatu. Mmoja akaniambia kwa sababu ya mtoto wake hakuna shida na wangu pia kwa shida kwa njia moja au nyingine, nami nikakubali, lakini tukafanya hiyo video. Hata huyo mwanaume si wangu, tulitafuta mtu alikuwa ni mpita njia, tukamlipa 200 akafanya hiyo video. Sasa
Sasa hizi umepata pesa ngapi kwa simu?
Saa hii milioni 1 imeingia kwa simu. Chenye niliongea asubuhi ilikuwa ni uongo. Unajua sababu ya hao mara
We, kweli mambo ni mengi, wakati ni mchache guys. We, we, we. So, oh my goodness. Oh my goodness. Guys, I hope mliona hiyo video ikitrend. Yani kumbe ilikuwa scripted. Yani au watu walikaa chini wakapanga vizuri venye mmesikia hapo. Imagine mnakaa chini mnapanga vizuri venye mtapanga Wakenya, alafu hapo kutoka hapo muomoke. Lakini let me tell you guys, hii mchezo ya town iko na watu wengi, iko na watu wengi, lakini sasa hawa wameambulia patupu cause yeah, yani waishikwa right handed, eh? Yani uwaiona pesa hivi zikiingia kwa akaunti yako, lakini hutazitumia. Huyu mama yani pesa zilitiririka mamilioni ta ta ta, ta kwa account, hmm? With few hours mama akakuwa amepiga 1 million, but hey, we we we. So guys, iko hivi, there is this woman. I hope mmeona hiyo story ya huyu mwanamke mwenye alikuwa anapigwa, video yake ikatrend sana hapa kwa mtandao. So huyu mwanamke, video ilitrend akifukuzwa na bwanake, yani venye hiyo video ilikuwa akifukuzwa na bwanake na akiwa na watoto wawili. So watoto unapata wanashikwa wanarushanishwa huko nje, okay? Na bwana anashika na mabag anarusha mwanamke, naye mwanamke anasikika akilia, yani ana shout sana. So venye hiyo video ilitrend, Eric Omondi aliiona na akaguzwa, cause mnajua tu Eric Omondi amekuwa tu akisaidia watu na sisi kwa sisi. So akaenda akapata huyo mwanamke. Mwanamke alikuwa hosted sasa na mwanamke mwingine, akampea nyumba yake aende akae pale. So kufika pale, Eric Omondi akapata ule mama, kuongea naye akamwambia yeye, nimekuwa na shida, watoto wangu wako disable. Akamuuliza hao watoto wako ni wawili, wako na miaka ngapi? So akasema hata ule mdogo ako 1.5 year, lakini hata hajatambaa. Unasikia mama anasema mtoto hata hajatambaa, lakini ako 1.5 year. Akasema kuwa bwanake alikuwa anamfukuza cause yeye huwa anapata watoto wenye wako disable. So Eric Omondi akaomba Wakenya, sisi kwa sisi, tusaidie huyu mama at least apate mahali pa kukaa, hata kama ni kumlipia rent, hata kama ni ya one year, ama maybe kama wataweza kufanya zaidi, wamnunulie kaploti alafu wajenge kanyumba akuwe anakaa pale, at least aweze kulea watoto wake bila stress. Okay, so nao Wakenya ni akina nani? Sisi kwa sisi. Okay, wakapewa namba, my friend, within few hours Wakenya walikuwa wamechanga 1 million. So Eric Omondi akirudi nyumbani ndio aliona watu pale kwa comment section wakisema kuwa ule mtoto alikuwa ameonekana kwa video ingine hapo, okay, na ikatake a lot ama ikatake concern to Eric Omondi. Akasema hii kitu lazima pia nifuatilie, nifike pale nirudi, cause alikuwa ashaenda akachangisha, akaacha pesa zikiingia kwa account, alafu akachukua tu gari, hata kama hajaenda mbali, ndio aliona hizo comment za watu. So akaingia tu police station yenye ilikuwa karibu, akachukua DCI, wakarudi mpaka mahali huyo mama alikuwa kwenda, wakapata tu ule mama ndio anachukua pesa anaweka tu kwa M-Shwari, yani anajaribu kuzisave huko, at least ndio pesa zingine ziweze kuingia kwa simu yake. So hey, mambo ni mengi Kenya. So Eric Omondi kufika pale kwa ile nyumba alifika na DCI. Aya, huyo mwanamke akaulizwa huyu mtoto ni wa nani? Okay? Akasema kuwa mtoto ni wake. So Eric Omondi tena akatafuta sasa, akiwa tu hapo akatafuta ule mama ya ule mtoto.
Akakuja sasa akamuuliza, huyo mtoto tumeambiwa si wa huyu mama, ni wa nani? Akasema yeye mtoto ni wangu. Akasema mimi nililemewa na nikamuomba sistangu anisaidie kulea mtoto wangu, so anakaanga naye ni kama mama. Na akaulizwa, si nimekuuliza kama huyu mtoto ni wako? Akasema mtoto ni wangu. Na huyo mama akaulizwa, huyu mtoto ni wako? Akasema nilisema ni wangu, lakini nakaa na yeye ni wa sistangu. Sasa mahali Eric Omondi aliwaweza, Ni akamuuliza, wewe kwenu ni wapi? Huyu akasema mahali tofauti na huyu mwingine. Vyenye walisema mahali tofauti, sasa Eric Omondi akasema, we, kumbe mmekuwa mkitudanganya. Eric Omondi akachukua ile simu akamuuliza, hii simu iko na pesa ngapi saa hizi? Akasema iko na like 1M. Okay? Haya. Akamwambia sasa fanya hivi, hii simu naichukua naipatia DCI mpaka tufanye uchunguzi kila kitu, alafu ndio utapewa. Okay? Saa hizi huyo mama hata akienda kureplace ile line haiwezekani, kwa saa hizi uko kwa mikono ya polisi. Alishikwa, alafu venye alishikwa akaanza kumwambia Eric Omondi amsamehe. Cause ilifika mahali sasa akaona ako kwa shida, ndio huyo anaambiwa leo lazima utalala ndani, hakuna excuse, lazima ulale ndani, huwezi kuwa mnaibia Wakenya ama mna nini? Mna scam wa Kenya. So hapo ndio akaongea ukweli, akasema ile video aliona yeye na watu wengine wawili, sasa walikuwa watatu. Waliona wako na shida, watoto wao wako na shida, so wakakaa chini wakaongea, wakapanga vyenye watafanya hiyo video, alafu wairushe kwa mtandao, alafu pia ndio watu wachange. Watu wakichanga wagawane. Okay? Akasema kuwa ule mwanaume mwenye tunaona kwa hiyo video, ule mwanaume alikuwa mpita njia tu, alikuwa mtu anapita anaenda zake, na wakaongea na yeye na wakaweza kumconvince, wakamlipa 200 peke yake, just 200. Okay? Wakafanya sasa na yeye video, ile video wakarusha kwa mtandao na ikatrend. Okay? After kutrend sasa, si ndio huyo mwanamke akasema, ikasemekana kuwa watu wakakuwa na mimi hata nililia guys. Aki machozi yangu, yani nilimwaga tu bure. Nililia, yani nililia, nilisikia uchungu. Kasema kweli wanaume hawana huruma, but sasa nimeona kweli wanawake siku hizi pia yani wamegeuka, hawana utu kabisa, hawana utu kabisa. It's very very sad. It's very very sad. It's very very scary. Sijui watu watakuwa wanasaidika aje kama mtu anaweza panga kitu kama ile, niambie hiyo kutraumatize watoto hivyo, ati hata kama ni movie mnafanya, it's very very bad. It's very bad and very sad. Yani manze, mi nimesikia vibaya sana. Nimesikia vibaya sana. And guys, mimi kitu yenye naweza omba ni at least kama mtu anasaidiwa, watu wafuatilie vizuri. Kwa saa hizi wa Kenya hata kusaidia hawatasaidia tena, imekuwa too much. Mtu tu akienda kusaidiwa mnapata kuna maskado pale, ha? Mnakumbuka venye skado zenye zimekuwa pale TikTok, kuna ule baba Wangeshi, kuna Peter Kioi, watu wanachangiwa, mtu anasema hata mtoto wake amekufa. But watu wakienda kwa ground, hakuna hata mtoto amekufa. Mnaambiwa mpaka mtoto amezikwa. Kukienda kuangaliwa kaburi, hakuna kaburi. Sasa imekuwa too much. Na tena inafaa mtu mwenye atapatikana akidanganya ama akiscam wa Kenya afungwe. Afungwe. Yaani ule mama hata manze unaweza mhurumia. Zile pesa sasa sijui kama atapata. Na kama atapata, na kama atazipata hizo pesa zitaenda wapi? Okay, na kama sasa hata najua tu kuna watu wame refund tayari. Kuna watu wame refund zile pesa. Hata kama ni mimi ningekuwa nisha refund. Siwezi taka hiyo ujinga. Guys, it's very sad. It's very sad aki. Acheni tu kufanya hivyo, yani mna ruin ama mna watu unapata wanaharibia watu wengine wenye wangekuja waombe msaada, wenye wako very needy na wasaidike. So guys, mimi naiacha tu, mambo ni mengi, wakati ni mchache hii Kenya yetu. Guys, nawapenda sana. Share my video, like and comment. Bye bye.